Kipindi hewani ni kipindi cha vijana D-Youth kinachokujia kila siku ya Alhamis kutoka hapa DFM. Ninaamini kama kijana unayetafuta fursa mbalimbali unahitaji kuwa na taarifa halisi za kuweza kuwezesha wewe kuweza kuwa katika ulimwengu mzuri wa ushindani. Na hii ni kazi yetu DFM kuhakikisha kwamba tunakufikishia taarifa sahihi, tunakupa elimu ya kutosha, mifano halisi ambayo inakubadilisha na kukuweka katika mkao wa kufanikiwa. Karibu sana wewe ambaye tayari uko pamoja na sisi wakati huu. Nikukumbushe tu katika kipindi hiki unapata fursa ya kupata elimu tosha kutoka kwa mgeni wetu ambaye atakwenda kuzungumza leo na tutapata nafasi ya kumsikiliza hapo baadaye, lakini pia tutapata mitazamo na maoni mbalimbali ya vijana katika saizi ya kiatu. Usiondoke, endelea kuwa pamoja na sisi, na muda huu tunaendelea moja kwa moja na kipindi chetu kusikia, lakini zaidi atazungumza kuhusu nguvu ya mtandao. Atazungumza kuhusu nguvu ya mtandao, kwa pia tutapata nafasi ya kufahamu maana halisi ya mtandao, lakini pia fursa zilizomo ndani ya mtandao na mengi tutayasikia kutoka kwake. Karibu sana Mr. Paul Mashauri.
Asante sana, naendeleaje?
Tunaendelea vizuri. DFM inafurahi kuwa pamoja na wewe katika D-Youth,
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
na bila shaka vijana wana mengi ya kupata kutoka kwako siku ya leo.
Amina kaka.
Na Mr. Mashauri, tupate kwanza kuanzia hapo kujua maana halisi ya mtandao. Pengine kuna kijana wa Kitanzania ambaye hajui hata concept ya mtandao na pengine akawa anawaza kitu kingine ambacho yamkini sio halisi. Tumsaidie kwanza kufahamu nini maana ya mtandao watu.
Asante sana. Kwanza ili mtu ambaye wa kawaida kabisa, hata kama hujabahatika hujabarikiwa kwenda shule, unaweza ukaangalia vitu ambavyo unavitumia kwenye maisha yako ili uweze kujua mtandao maana yake ni nini. Na mara nyingi tunazungumza sana kuhusu mitandao ya simu, tunazungumza kuhusu mitandao au social media, Facebook, Instagram, Twitter. Kwa hiyo neno lenyewe mtandao ni mfumo ambao unaunganisha kitu zaidi ya kimoja. Kwa hiyo kama unazungumzia kuhusu maisha ya mtu, unazungumzia namna ambavyo anajiunganisha na watu wengine katika mazingira ambayo yamemzunguka na mazingira ambayo hajamzunguka. Ingawa kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba kila kitu kimeanza na muumba wetu Mungu. Kwa hiyo I can say kwamba God is the father of networking, kwa sababu unapozungumzia mtandao lazima ujue kwanza nyuma ya mtandao tunaita kuna initiator, kuna mtu, kila kitu kimeanzishwa na mtu. Lakini unapozungumzia mtandao, kama ambavyo dunia hii ilianzishwa, ilianza na Mungu mwenyewe, kwa sababu ule utatu wa Mungu, nikizungumzia Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ile Trinity inakupa picha kwamba Mungu anaheshimu sana kufanya kazi katika mfumo wa kimtandao, na hata alipokuwa akiumba dunia pia. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo utaona kwamba Mungu aliumba dunia akiwa ni yeye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa kimsingi mtandao unakuwa ni mtandao pale tu ambapo kuna kitu zaidi ya kimoja, iwe ni mtandao wa simu, iwe ni mtandao wa umeme, iwe ni mtandao wa radio, wa social media na kadhalika na kadhalika.
Naam. Unafahamu katika mwanzo wa jambo lolote, hususan kwa mtu ambaye anakuwa hajalifahamu, labda ni geni kwake, anaweza akapata maana ya lile swala ama ya jambo fulani na akawa na hamu ya kufanya, lakini hajui aanzie wapi. Pengine kijana wa Kitanzania ambaye hajafahamu na hajawahi kuwa na uelewa na ufahamu wa kutosha juu ya mtandao watu, na hajui mtandao watu anaweza akautumia wapi, ni maeneo gani ambapo unaweza ukahitaji mtandao watu. Pengine labda tumsaidie, ni maeneo yapi kimaisha ambayo yanahitaji kuwa na mtandao?
Asante sana. Cha kwanza, kabla hujawaza watu gani ambao unahitaji uwe nao na mtandao, lazima wewe mwenyewe mtandao wako umekaa sawa, kwa sababu kama network imekata kichwani alafu nataka uwe na mtandao na watu wengine, mwisho wa siku utaishia kuwa ni hasara kwa wale ambao unataka kuwa nao kwenye mtandao. Kwa tunaanza na wewe ambaye unataka uwe na mtandao na wengine. Je, mtandao ndani yako? Sababu sisi binadamu pia tumeumbwa kwa mtandao. It's a network. Ukiangalia tunavyofanya kazi kuanzia kichwa kuja mikono, miguu, kiuno, tumbo. Tunazungumzia binadamu, kuna tunaita ni system, digestion system, locomotive system. Yote hiyo ni mitandao, it's a system, ni mfumo. Kwa ili mfumo, ili uweze kuishi, lazima mifumo yako ifanye kazi kwa kushirikiana.
Ina maana mfumo kwa mfano wa ufahamu, unapoona kitu au chakula ukachukua ukala, tayari mfumo wa ufahamu unafanya kazi na mfumo wa chakula kwenye digestion ili uweze kuishi, chakula kiweze kufanya kazi vizuri. Ina maana tunataka huyu kijana kwanza atizame mtandao wake kabla ya kutafuta mtandao nje, nikimaanisha wewe ni nani, kwa nini unaishi, na unadhani kwa nini wengine labda hawapo duniani, wewe upo.
Yeah.
Kwa nini haukuumbwa paka au chui au simba? Kwa nini umeumbwa binadamu? Lakini hapa duniani wewe umekuja kufanya nini? Na baada ya kutoka hapa duniani unaelekea wapi?
Okay.
Kwa tunaanzia kwenye masuala ya msingi kabisa ambapo kijana lazima ajiulize ili aweze kujitambua. Wito wako ni upi? What is your calling katika maisha haya? What is your purpose? Lengo lako ni nini? Talent yako au karama au kipaji ulicho nacho, kipawa ulicho nacho, kitu ambacho kinakutofautisha na wengine, kwamba ukitangaza mtu anasema this guy looks very different. Anapotangaza ukilinganisha na wengine ni tofauti kabisa. Ni kipi? Kwa tunaanza na wewe kujitambua. Kwa hiyo kabla hujazungumzia kuhusu mtandao kwa watu wengine, unasema unakutana sijui na wafanyabiashara, kina sijui James Mwang'amba, kina Innocent Mashauri. Tunataka wewe kwanza uwe na plan yako, mpango mkakati katika maisha yako. Unataka ufanye nini kwenye maisha yako? Unataka ufike wapi? Unataka ufike huko unakotaka kufika lini? Kuna hatua gani za kufika huko unakotaka kufika? Kwa tunaanzia hapo kwanza kwenye personal planning, kitu ambacho watu wengi sana hawana. Kwa sababu unapo network lazima uwe unataka matokeo fulani kwenye networking ile. Wewe ukapoteza muda tu unaenda kukutana na watu, unapiga story, unakula samaki, haikusaidii. Lazima ujue unataka kukutana na watu kwenye mtandao ili iweje, yaani mwisho wa siku nini kitokee. Kumbuka unapozungumzia networking, watu wanaenda kwenye matukio mbalimbali, wanakutana na watu tofauti, unatumia vocha kwenye simu kuongea na watu, unatumia bando kwenye social media, zote zile ni gharama, zinarudije? Ina maana lazima uwe na lengo, lakini huwezi kuwa na lengo kama wewe mwenyewe binafsi kwanza huna malengo yako binafsi. Kwa tunaanzia na wewe mwenyewe. Ukiweza kuwa na mpango mkakati wako wewe mwenyewe binafsi, hiyo ndio hatua ya kwanza ya wewe kuelekea katika kuweza kuingia kwenye mitandao. Sasa unapozungumzia mpango wa mtu binafsi, una mambo mengi. Leo sio mada, nitagusia tu. Cha kwanza, values zako ni nini? Yaani misingi ambayo inakusimamia, vitu ambavyo huwezi ukavi compromise, yani huwezi ukaviacha ili uweze kupata kingine, ni vipi? Fundamentals. Siku hizi kuna shida kwa sababu mtu anataka kufanya networking na watu, lakini yeye mwenyewe hajui misingi yake. Matokeo yake anaanza kuwa kwenye social media, anaweka picha za uchi, anatukana watu, anafanya vitu ambavyo havieleweki. Ni kwa sababu huyu mtu hajakaa kwanza akatengeneza value system yake.
Yeah.
Kwa sababu ukishakuwa na value system inakusaidia sasa chochote ambacho unakifanya kinakuwa kinaendana na aina ya mtu ambaye unaamini upo. Sasa inategemea na wewe value system yako ipo wapi, lakini kwa mfano kama mimi sijakaa nikasema kwamba nitengeneze mfumo wangu wa misingi. Mimi kama Mkristo naamini kabisa tayari kuna misingi ambayo ipo katika Biblia. Mimi kama mzabibu natakiwa nizae matunda.
Yeah.
Kwa matunda ya Roho Mtakatifu nguzo yake imeshika katika, tunasema imeshika katika hizo values. Unazungumzia vitu kama kuwa na upendo, unazungumzia kuheshimu watu, unazungumzia kuwa responsible na kadhalika. Ukishatengeneza mkakati wako sasa, ukajua unataka kuelekea. Kwa mfano, toka niko mdogo mimi nilijua kabisa kwa maisha yangu mimi lazima yawe na athari chanya kwa watu wengine. Kwa nilikuwa makini ya nini nafanya na nini nasoma. Wakati niko chuo nilikuwa nachukua masomo mengi sana. Nimesoma uchumi, nimesoma sociology, nimesoma baadhi ya masomo kwenye sheria, political science and public administration, kwa sababu nilijua nahitaji kupanua ubongo ili niweze kutumika kama vessel kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo kama huna uelewa unawezaje kumfikia mtu ambaye amesoma engineering? Lazima uwe na uwezo wa kujua vitu vingi uweze kucommunicate.
Yeah.
Kwa hiyo unapotoka hatua hiyo ya kwanza ya kuwa na mkakati, tayari unajua unahitaji nini. Hatua ya pili tunaita ni kutafuta your competitive advantage. Kwamba katika vitu vyote ambavyo Mungu amekujalia hapa duniani, ni kipi ambacho you are the best at? I'll give you an example. Mimi unaponiona hapa ni mfanya biashara. Nafanya biashara tofauti tofauti. Lakini pia mimi ni mwalimu. Nafundisha kabisa, trainer, makampuni mbalimbali, makampuni ya simu, idara za serikali, nafundisha. Lakini hapo hapo mimi ni mwigizaji, nacheza sinema.
Wow.
Hapo hapo nazalisha sinema. Kwa hiyo ukinitazama hapo Mashauri, kuna vitu vingi ambavyo ninavifanya. Lakini ukikaa ukanichunguza, utagundua katika yote hayo, yote ambayo nayafanya, biashara, kucheza sinema, hakuna ambacho kinapita uwezo wangu wa kufundisha.
Kwa ina maana katika vyote mimi naji-identify kama mtu ambaye naweza nikafundisha. Na hii sio mimi tu, watu wako wengi. Mwangalie mtu kama Will Smith. Will Smith is a comedian, ni mchekeshaji.
Yeah.
Lakini hapo hapo Will Smith is a musician. Ni artist, anaweza kuimba. Hapo hapo Will Smith ni mwigizaji wa sinema na ni producer. Kwa Will Smith ilifika kipindi ikabidi achague kwamba sasa mimi nataka kuwa nani? Akasema mimi nitaigiza sinema. Kwa hiyo ndio hatua ya pili. Sasa kwa nini naleta story zote hizi wakati nazungumzia networking? Kwa sababu unapoenda ku network, maana yake lazima uwe na kitu ambacho unataka watu wakijue kuhusu wewe kwenye networking yako.
Naam.
Kwa hiyo huwezi kubeba kila kitu. Huwezi kufika sehemu na sehemu unatoa business card ya wewe ni actor, wewe ni mwalimu, wewe ni mfanyabiashara, you confuse people.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ujue wewe ni mzuri kwenye nini, watu wanasema unafanya kitu gani kizuri zaidi, unapofanya kitu gani ambacho kinakupa wewe amani na furaha na unapata zaidi credit, na ni kitu gani ambacho ukikifanya kinakutofautisha na wengine, hata kama mko kwenye sekta moja. Ukikipata hicho sasa ndio unajenga brand. Kwa hiyo ujenge brand kwa networking? Hapana. Networking ina reinforce your brand. Networking ina expose your brand. Kwa cha kwanza unaweka mipango, alafu unatafuta kitu ambacho unakifanya vizuri zaidi. Baada ya hapo sasa hicho kitu ndio unakitengeneza kuwa ni brand yako. Mtu kama Trump kwa mfano, Trump anafanya vitu vingi. Trump yuko kwenye sinema, kacheza sinema Trump, Donald. Trump yuko ni mfanyabiashara kwenye real estate. Lakini Trump pia is a president. Lakini ukimtazama vizuri Trump, pamoja kwamba ni rais, yet is an entrepreneur. Hata kwenye urais wake you can see entrepreneurial attributes. Kwa yeye amejibrand as a real estate mogul. Anajulikana zaidi kama a real estate mogul kuliko hata politician. Na ndio maana walikuwa wanamshangaa, wanasema this guy hana uzoefu kwenye siasa, he has never even been a senator.
Yeah.
How comes anataka kuwa ni rais wa nchi? Kwa hiyo unakuwa na hiyo brand, alafu sasa ile brand yako ndio inakubeba wakati wa networking. Lakini kuna angalizo. Biblia inasema katika kitabu cha Daniel ya kwamba Daniel na wenzake walipokuwa utumwani kule, walikuwa wanang'ara, walikuwa wanawaka, walikuwa wazuri wa sura, they were presentable. Ina maana zaidi ya kwamba unafanya networking, lakini lazima ujue jinsi ya kupresent ile brand yako.
Yeah.
Sasa mara nyingi unajua ukienda kwa watu wanakuambia first impression matters. Hata watu wakiwa wanatafuta kazi, muonekano wa kwanza mtu anavyoingia vile unakupa picha au taswira fulani. Kwa maana hiyo, baada ya kujua wewe brand yako ni ipi, lazima ufanye kitu kinaitwa etiquette. Lazima angalau unapopita kwa watu wasikie hata harufu kazuri, kwa sababu pia kanafanya watu wakumbuke networking yako.
Yeah.
Yes, uenda kwenye event alafu ukipita tu kaharufu, hujapiga perfume, ukiongea mdomo watu mdomo unanuka, hapo hapo ueleweki shati kama ni jekundu au jeusi, unajua. Kwa hiyo lazima pia ujifunze vitu fulani fulani. Unajua changamoto ni kwamba kama kweli kijana yuko serious, anataka ku network, anaweza ka network. Kuna siku atakutana na Mheshimiwa Magufuli, atakutana na mawaziri kwenye tukio fulani fulani, labda yeye ni mwanamuziki wa gospel, imefika kipindi kipaji chake kimemweka karibu na wakuu. Shida ni moja tu, kuna namna ambavyo watu wanategemea wewe uweze kubehave kwenye networking. Hawategemei kwa mfano wakupe uma na kisu, alafu unakushangaa uma mkono wa kulia, kisu mkono wa kushoto. Ina maana kuna vitu unavitegemea. Kwa kuna vitu ambavyo lazima ujifunze kabla hujaanza kwenda kwenye networking.
Yeah.
Ikiwa ni pamoja na etiquette. Unatakiwa ule vipi? Unatakiwa uvae vipi? Hata kuvaa mavazi yanaongea. Unajua professionally kwa mfano wanategemea kama ni mfanyabiashara au ni kiongozi uwe na solid colors, black. Ndio maana wanasheria wanavaa black. Unajua black, blue, navy blue, dark blue.
Yeah.
So unaenda mara nyekundu huku, huku nyeusi huku, kipapayu. Mtu anashindwa kukuelewa, unajua.
Yeah.
Sasa hivi ni vitu ambavyo tunafundishwa sisi, wengi tumetoka vijijini. Kwa hiyo huwezi kutegemea Paul Mashauri katoka huko Ukerewe na Nchio afike tu mjini hapa ajue sijui kuna kula sijui kwa umma. Sisi wakati tunasoma, wakati tunakuwa watoto, wakati wa Christmas unapewa tu pilau yako hapo, alafu mko kama watoto 10 mnaanza kushambulia. Haya mambo ya umma na kijiko tumejifunza ukubwani. Lakini ni muhimu kwa sababu inafika kipindi unagundua kwamba lazima unetwork na watu.
Yeah.
Umezungumza kina Kiyosaki. Pata picha ameingia studio hapa Kiyosaki. Halafu uelewe hata jinsi ya kumshika mkono yani. Unabaki unatoa tu macho. Maana ni kwamba networking yako haiwezi kuwa effective. Kwa hatua nyingine ni hiyo kwamba lazima ujue hizo etiquette, watu wanaishije katika mazingira rasmi, ili na wewe uonekane kwamba unajua culture, yani uwe cultured katika mazingira ambayo wanategemea wewe uwepo. Baada ya hapo ndio sasa unaingia kwenye networking ambayo tutaizungumza.
Naam, asante Mashauri, na umezungumzia vitu kama